Kushinda mchezo huu wa kwanza kwa sababu unaonyesha njia ambayo tunaenda mbele, kwa sababu mchezo wa kwanza ndio kila kitu. Kwa naweza kusema pointi za leo tulizopata ni muhimu zaidi kuelekea katika mchezo unaokuja.
Na mwitikio wa Watanzania leo kuja kujitokeza na kuwasapoti nyinyi, kwako wewe unawaambia nini?
Mimi naweza kusema kwamba nawashukuru Watanzania wote waliojitokeza leo kuweza kutupa support. Tunashukuru support yao. Support yao imekuwa kubwa, lakini naendelea kuwaomba waweze kuendelea kujitokeza kwa wingi katika michezo yetu inayokuja, kwa sababu sisi bila wao tunahitaji nguvu yao, kwa sababu wao ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa Watanzania wote kwa ujumla waweze kujitokeza na kuweza kutupa support yao.
Shukrani.
Kiufundi nini kilibadilika kwa kocha Hemedi Suleiman Morocco na mkaja na matokeo namna hii katika mchezo wa leo?
Naweza kusema kwamba kipindi cha pili baada ya kuongoza goli moja, kocha aliweza kutupa maelekezo, kwa sababu tuliweza kuanza kutumia space ambayo Burkina Faso walikuwa wanaiacha, na sisi tukawa tunacheza kwa counter attack na iliweza kutupa goli la pili.
Shomari, pengine kwa Tanzania unawaambia nini? Mara kadhaa Tanzania tunaanza vizuri tunamaliza vibaya, ama tunaanza vibaya tunamaliza vizuri. Kwenye michuano hii unawaambia nini Watanzania?
Naweza kusema kwamba sisi malengo yetu ilikuwa ni mchezo huu wa kwanza kuweza kupata pointi tatu, kwa sababu na imani kwamba huu mchezo wa kwanza utakuwa ni dira nzuri kuelekea katika mchezo unaokuja. Kwa hiyo naweza kuahidi Watanzania kwamba tumeweza kupata ushindi katika mchezo wa leo, waendelee kutusapoti sababu tuna malengo makubwa katika mashindano haya.
Unaliona kombe likisalia likija nyumbani?
Sisi ndio malengo yetu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba jukumu hilo la ndani ya uwanja tunalo sisi, lakini kulibakisha kombe hapa jukumu hilo lote la wanao Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sapoti yao itatupa sisi nguvu ya kuweza kuendelea kupambana katika kadri ya michezo inapokwenda.
Mashindano haya ni fursa kiasi gani kwa wachezaji vijana?
Naweza kusema kwamba kuna wachezaji vijana wanaweza kupata fursa katika mashindano haya, hususan wanaocheza katika ligi ya ndani kuweza kuonekana na kuweza kutangaza vipaji vyao katika nchi mbalimbali.